Ulikuja Kenya 1995.
Yes,
Hii time ulikuja kama refugee.
ndio.
Nini ilikuwa ina happen Burundi? 'Cause si ujua juu ya Yes.
Kulikuwa civil war. Ilikuwa na hata kama nilipokuja Kenya iliweza kuendelea huko, hiyo civil war iliweza kuendelea miaka 10 ingine.
Yes.
So kwa region huko ilikuwa ni moto pande hii, moto pande ile, hakukaliki yani watu kuuana kwa misingi ya makabila.
Yes.
So basi rafiki yangu mmoja akanidanganya akasema Kenya UNHCR inapeleka watu nje Ulaya.
Yes. Oh.
So mi nikimfuata nilidhani tutaenda Ulaya kama kesho asubuhi.
Oh, okay. Yeah, so America.
Amerika, Australia, vitu kama hizo. So hiku happen. Ingawa yeye aliweza kwenda, mimi sikwenda.
Oh, okay.
So kama miaka 4 baadaye nilikuwa nishapata kazi kwa band kama mcheza drums. Miaka 4 baadaye nikaanza kusema ngoja kwanza kidogo, hii madness ya kwamba ati watu waende Ulaya itakuja kuisha lini? Sababu ni kama inakula mtu akikuwa hapa hatosheki, unakaa hapa ukidhani kesho utaenda kwengine, ukidhani kwengine ndio mbinguni, ukidhani kwengine ndio kuzuri.
Yes. Yes.
Basi siku moja tu asubuhi nikaamka asubuhi nikaambia wenzangu, kujeni niwaambie sasa, kuanzia leo mimi nimechagua hapa, wale mnaenda kwa heri, tuonanage huko mbele.
Yeah, yeah.
Nikasema tulikuwa kwanza na tabia siku hizo za kujifanya tunabagua watu, tunataka hatutaki kula chakula watu wengine, vitu kama hizo.
Yeah.
Unajua saa zile unadhani utarudi nyumbani kesho ama utaenda kwengine kesho, mahali kwenye umefika unakuwa unadhani haujafika.
Yes.
So basi nikaamua nikasema liwe liwalo, mimi home ni hapa.
Yeah. Hii sasa ni
So story ikafika inaanza, nikaanza kusikia na kuwa ambitious, nataka niimbe sana, nataka ni release songs zangu.
Yes.
So songs za kwanza niliweza kutoa siku hizo zilikuwa ni za kuhusiana na nyumbani. Yaani kwa mind yangu ilikuwa nitarudi nyumbani.
Oh. Yeah.
Nikaanza kuimba what I saw over there, the war, the killings.
Yes.
Nikaanza kuona nitoe mchango mgani ili watu maridhiano yawezekane.
Yes.
So nikaanza kuimba juu ya peace, kuishi pamoja tena, nikitumia mfano wa Kenya hii. Kenya nakaa ndani ya makabila 40 na ngapi, watu wanakaa pamoja bila shida.
Yes.
So nakuwa inspired na Kenya, nikipeana message Burundi.
Okay.
Basi wimbo Kirundi,
Hii time unatumia lugha gani kuimba? Kirundi. Hiyo sasa ndio kama Kiswahili ya huko.
ndio lugha ya taifa.
Okay.
Basi wimbo zikaenda poa, zikakuwa accepted, watu wakaona nikaanza kuona kweli ni kama na mimi Mungu amenionekania.
Huko.
Watu wakaona wamediscover a new voice, a new star.
Yes.
Basi hatimaye kila mtu anataka kuassociate na mimi. Basi nikaalikwa na president wa siku hiyo Burundi kuperform.
Oh, huko Burundi.
Nikaperform, wale waliniona hiyo wakati nilikuwa niko kijana bado, nilikuwa na miaka kama 27.
Okay.
So energy iko mingi sana. Mioto iko mingi. Performance ilichapwa kwa stadium, performance ilichapwa mikoani, na saa zile nilikuwa huko nilifanya wiki 2.
Okay.
Hakuna single bullet iliweza kupigwa, iwe ya waasi ama ya government forces.
Oh. So ukienda bado kulikuwa na war?
Ilikuwa 2001.
Okay.
So hapo nilikuwa nishakaa Kenya 6 years.
Okay.
Basi tukamaliza ya huko tukarudi. Tuliporudi basi nikaanza kuona since sasa nimekuwa msanii na nimejiconfirm kama msanii, nahitaji bado kuconfirmia watu kama mimi itaendelea.
Yes.
Nikaanza kuunda sasa second album. Ikafanya poa mpaka nikaalikwa Dubai, Nikatoka Dubai nikaalikwa Belgium, nikatoka Belgium nikaalikwa England.
Hizi sasa ni zile tu za Kirundi bado.
Watu wetu ni wengi sana nje, wengi sana. Unajua vita ikitokea mahali inahamishaga watu.
Yes.
Kwa mfano, njo kile naambiaga wenzangu hapa, usitamani kuona vita. Kitu ya kwanza utaona maajabu yenye hujawaiona.
Yeah.
Utaanza kuona, utaanza kukaa fukara
Yes.
sababu tu hauna amani na hauna freedom tena.
Yes.
Utaanza kuogopa jirani yako ukidhani yeye ndio anakuchongea. Utaanza kuona wasichana wadogo wanaanza usherati wakiwa wadogo sana, na ukiwauliza wanakuambia wanatafuta kile watakula. Utaona wengine wanauza njugu, utajipata wewe kama Mkenya unaanza kuuza njugu kwa nchi zingine, na uliwahi kuiona kwa watu wengine ukadhani ni kupenda kwao.
Yes. Yeah.
Eh? So vita huhamisha watu sasa, wanafika wanazagaa mainchi mbalimbali. Kuna wale wana integrate kule wameenda. So mara kwa mara unapataga wanataka kuita wasanii wao wakuje kuwachezea muziki. So nilienda kwa hiyo hali nikaperform London, but nikiwa nimemaliza kuperform nikapatana na Mkenya mwingine, akaanza kunieleza vile ananijua.
Yes. Oh, okay.
Akanambia, rudi Kenya uanze bendi yako, ile ingine ulikuwa ndani ni kama ilikufa.
Oh.
Basi hiyo kitu ikabaki kwa mind yangu. Nikatoka UK nikarudi Belgium, chukua mizigo zangu, mi nikarudi nyumbani. Nilipita hapa transit nikaenda Burundi, nikachukua wife wangu tukarudi Kenya. But on our way back tukirudi, tulitumia barabara, niliingilia Malaba. Hapo njoo sasa niliweza kukuwa inspired na jina ya bodaboda. After kuona beskeli ina cross into Uganda, ina cross back to Kenya.
Oh. Yes.
So nikai observe sana hizo beskeli nikazi observe. Siku hizo kuingia Kenya it was $50 unalipa kwa immigration. So watu walikuwa wengi wamefanya queue. Mimi nikakaa kwa jiwe tu nikingoja watu wapungue. Sasa nikabaki tu nikizubana, angalia ile beskeli inaenda, ingine beskeli inarudi.
Yeah.
Inafanya kama taxi kwa boda.
Yes.
Basi nikasema since narudi sasa Kenya nakuja kuanza bandi upya, na ile ingine tulikuwa nayo kitambo imevunjika, imepasuka, imesambaratika. So ndafanya bandi. Music itakuwa ina cross border. Itakuwa music without borders.
Okay.
Yeah. So njo nikafukana, it was in 2004. Hapo nilikuwa nishaweza kuishi Kenya miaka 9.
Yes.